Hello, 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 mambo vipi? Naitwa Mo Salum 01. Karibu kwenye my YouTube channel. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Enjoy.
Kuja kazi kutafuna karoti tu. Kazi zote unaniachia mimi, nipike wali, nipike kila kitu, wewe kutafuna tu karoti na uvivu wako. Sio kuwa na maana yoyote.
Mke wangu, mbona umekuwa na maneno ya kunigandaganda kila siku? Unajua una maneno maneno, una maneno maneno kweli, yaani unajifanya unaongea siku hizi. Wewe unaongea kama papasi. Ah!
Ah, kwa hiyo mimi papasi. Kwa hiyo mimi unaniita mimi papasi, kukwambia ukweli wako unaniita mimi papasi.
Sio kweli. Yaani unaongea sana, una maneno maneno sana. Wewe ufanye kazi kwa sababu unapika basi unaona mimi ndo mimi mvivu.
Ah, kwa hiyo kazi hii ya kupika wewe unaiona ya kitoto ya kukaangiza kaangiza, kazi ya kutafuna karoti hiyo ndo naiona ya maana. Mimi na wewe nani mvivu? Kiti cha tangia tumefika wewe unakaa kwenye kiti cha maana nini? Nipete mchele, sijui nibandike hiki, nifanye hiki, wewe kazi yako kutafuna tu ndio unaiona kazi ya maana. Sasa wewe mimi nitakunyoosha. Niite hivyo mimi papasi. Nashukuru kwa kuniita papasi.
Mtu unaongea sana, unaambiwa unaongea sana, utafikiri kopolo mpiga vuvuzela, manake nini? Ah, mambo gani haya? We Fatuma, hizo sigara zangu mbona haziji?
Yako ni hayo tu. Yaani Mama Kimbo kutuchagua sisi kwamba yaani kafanya jambo la nini sio kwa na maana, yaani hili la maana.
Yule sipiskali na kawaaminia nyie.
Eh.
Shoga yangu minyama ndio sasa.
Wewe bwana.
Nataka nyama mimi nimekuja mara moja tu hapa. Nataka hizo nyama unipakulie lakini zile zenye mafuta mafuta. Zile nyepesi unajua, usinipe nyama ya tumbo ya hivi nyepesi. Lakini hapa jinsi navyoona shoga. Zainabu!
Wewe usijali.
Zainabu! Abe. Ngojea basi. Mimi nakuja kwangu hapa. Atakuja kunichukulia lakini chagulie nyama zile nyingi nyingi kabla mambo hayajakuwa hapa.
Wewe mama shughuli usijali, wewe kazi yote niachie.
Sije nika
Mimi madhali ushanipa maagizo. Niachie mimi, nitakuwekea zenye mafuta hizo na zisizokuwa na mafuta, za tumbo sitakuwekea, nitaanza kuwekea za mgongo. Yaani wewe tulia. Kakae utulie.
sasa ndio ninachofia. Nisije tena zikaanguka kwa hapa zikatawanyika hapa zikagawanyika alafu mimi tena nikakosa. Shoga yangu nifanyie mpango.
Sasa yaani zinaishaje wakati wewe ushanipa maagizo?
Ndio hivyo sasa.
Basi niachie kazi.
Kule nako mambo tayari.
Kule yani muda mrefu tu kule tayari kumeiva, tunasubiria tu mchuzi uive, tuanze kazi zetu za kupakua.
Basi ngoja nikachukue. Yule bibi anaita kibakuli hapo, usisahau ndugu yangu, usiniweke pembeni tena mambo au usiniweke usiku shoga.
Yaani wewe usisahau. Yaani naanzaje kusahau? Wakati wewe mama shughuli.
Basi haya.
Hapa watu wa Buza mimi nawajua, sijui nani wangu, watu wa Buza mimi nawajua, na niliu sijui yangu sijui nani anakuja, unamjua, nyosha maneno hapa.
Sasa action.
Zima hii tungesemwa sisi wapishi wale hawana lolote, kujinadi kwa bure. Angalia mchele huo mbichi, yani tunakula ubwabwa, tunakula mchele.
Nakwambiaje watu wa Buza, kuku tu anapigwa zongo. Unaelewa? Kuku tu anapigwa zongo. Kila ukimchinja wewe pala chinjiki. Itakuwa sembuse hii.
Umeona sasa?
Wana kweli hao wana hila.
After shot kilo kimchinja achinjiki wanani wanaira, alafu nakumbuka unga square.
Aizo.
Niwekee nyama tena nionje. Umeelewa vizuri? Ah, tuende after shot.
Nakwambiaje? Watu wa Buza wana hila. Umeelewa? Wanampiga zongo kuku, kimchinja chinjiki.
Mimi nawajua.
Umeelewa kidogo?
Sasa mimi utanieleza nini mume wangu?
Neke nyama nionje, neke nyama nionje, neke nyama nionje.
Nyama.
Mimi ndo chifu, neke nyama.
Tulia, chifu huyo wewe, chifu huyo tulia.
Ah.
Haya, kiazi hicho.
Sasa mbona neke kiazi? Mbona neke kiazi?
Wasa zile wewe sasa nimekupa nyama, wewe sio rizika na nyama.
Neke nyama mimi nionje, unanekea mimi kiazi manake nini?
Ndio nimeshakuwekea kiasi.
Kwa sababu akili zako zimekaa kama kiazi, basi muda wote unaniwekea mimi kiazi.
Sawa, nashukuru. Ndio nishakuwekea kiasi chakula, sikuwekei nyama. Jiendekeza tu na uroho. Oh. Ah. Sasa mamako akasema bakuli, mbona wewe unaleta sufuria?
Vyombo vichafu.
Haya.
Weka kwanza, weka kwanza, weka kwanza. Weka. Ngoja kwanza, tulia wewe. Waniletee sigara. Alafu kija mambo yote yatakuwa shwari, sawa?
Yaani wewe, yaani hivyo hujionee imani. Na moto huu unaongezea na sigara juu. Hivi unachotaka kufia wewe ni nini? Eh?
Kwa wale watoto wanaozaliwa wanakaa miezi miwili wanakufa kwa sababu ya sigara, si ndio?
Sasa wale ni watoto ndio maana wakaitwa watoto. Sasa wewe mkubwa mzima unajua kabisa kazi zako wewe ni za moto. Sigara hiyo inatakiwa uiache, usipambane moto na sigara, utakufa mapema. Au unataka mimi uniachie mjane au unataka uniachie yatima?
Wewe una hila sana. Una hila sana. Mimi nakuangalia una hila sana, una maneno maneno.
Nashukuru.
Yaani una maneno maneno, au maneno yenyewe sasa hana afya.
Mimi nina hila.
Unaelewa? Wewe una maneno maneno sana. Una maneno sana.
Yaani mke wangu na shida na kuanzia leo sasa hivi shughuli kila mtu anapika kivyake.
Yaani bora ikawa hivyo tena mimi ndo nafurahi. Nilikuwa naisubiri siku hiyo nipate kusherehekea. Kwa sababu nakuja na wewe hamna kitu chochote unachokifanya, una kazi ya kutafuna karoti na kunitegea. Bora ikawa hivyo.
Tukipata tenda kwenye misiba unaenda wewe, kwenye maharusi naenda mimi.
Kwa nini unaniambia mimi niende kwenye misiba wewe uende kwenye maharusi?
Kwa sababu una hila, ukifika kule utakuwa mpole.
Kwa hiyo nikifika kule mimi nitaungana na watu nitaanza kulia.
Ndio hivyo hivyo.
Nashukuru.
Unaongea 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 tu.